Nne umeanza rasmi hii leo kote nchini katika masomo yanayofanywa na wanafunzi wote. Mtihani huu ulioanza tarehe 22 mwezi Oktoba umeingia wiki ya nne. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alizindua rasmi shughuli katika eneo la Kibra jijini Nairobi, ambapo mtihani wa Kiingereza umefanywa katika awamu ya kwanza na baadaye ifikapo saa 8:30 mtihani wa kemia utafanywa. Waziri Migos ameonya dhidi ya visa vya udanganyifu, akisema kwamba wale watakaopatikana katika makosa yoyote ya udanganyifu watachukuliwa hatua kali. Maeneo ambayo ukosefu wa usalama ulikuwa umekithiri, wanafunzi wamehamishwa kwenye maeneo salama ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliosajiliwa wanafanya mtihani huu. Wale walioathiriwa na mafuriko ya mwezi Machi hadi Juni pia wamehamishwa hadi maeneo salama ili kuweza kufanya mtihani huu wa KCSE.
The ministry confirms that all examination papers are secure and in safe custody, and hence there are no examination materials in circulation as purported.
Methali ya leo, konzi ya maji yamkifu mtoto.
As you've established, all the materials are securely stored here. And that is happening across all the centers in the country. Candidates should therefore continue to make all their final necessary preparations, and any person therefore who is found compromising the integrity of the examination will be dealt with within the law. I also wish to remind the personnel involved in the administration of the examination and teachers on their professional call and urge them to desist from engaging in any activity that may be against the regulations of proper administration of examination. Appropriate legal action will be taken if they are found to abet examination malpractices. Kule katika Tana River na kwingine kote ambao kulikuwa na shida yoyote ya security, ministry ilipanga kuondoa wale wanafanya examinations, wale learners wakapelekwa kwa centers za security agents like GSU camps. Tukaweka pale center ya kufanya examination. So arrangements have been done to ensure that those students are doing the examinations, including those ones who are affected by floods. So there has been a structure where we have moved them to areas that they are capable of taking the exams, and that has been taken care of.
Tuangazie taarifa nyingine, huku watahiniwa kote nchini wakianza mitihani yao.